We wadau na wadaku, shortly after Nadia Mukami kuachilia ile post ya kuconfirm yeye na Arrow Bwoy wameachana, Arrow Bwoy naye ameona hapana, isiwe kesi, yeye pia ameachilia post yake. And I am telling you, mambo inazidi kuwaka moto. Hey, mapenzi ndoa siku hizi imekuwa ndoano. We. Yaani Nadia Mukami ametupostia pale paragraph refu sana, aka explain kila kitu kwa hiyo paragraph. We, Arrow Bwoy alikuwa amekimya kabisa, amenyamaza, lakini asubuhi ya kuamkia leo Arrow Bwoy amekuja na yeye pia na barua yake mwecheche na ameekelea pale. And I'm telling you guys, mambo ni mbaya. Ukumbuke these are parents, they have two children, boys, and wanafanya hizi vitu za ufala kwa mtandao. Guys, once uko na mtoto, once uko na watoto ama mtoto, jaribu kuplay kadi zako safe vizuri, so that akuje akupe ukuwe mfano mzuri kwa mtoto wako. We, hii ya Nadia Mukami na Arrow Bwoy nakwambia imeshtua wengi. Yaani post ya Arrow Bwoy tu peke yake imeleta maneno mengi hata kuliko hata ya Nadia Mukami. Imeleta story mingi, yaani ukiona watu sasa wanaongelea watu sasa, unajua ame-expose Nadia Mukami sana kwa hiyo post. Ameongea a lot kwa hiyo post. And so many people wanamuattack, wanaattack Arrow Bwoy. Sasa anakuwa attacked everywhere. Yes, anakuwa attacked. Imagine sababu ya post yenye amepost tu kuhusu Nadia Mukami. He, mambo ni mingi guys. Thank you for the love. For those who don't know what we are talking about, we are talking about Nadia Mukami and Arrow Bwoy ni waimbaji. They are singers here in Kenya. Wote wawili ni waimbaji, ni celebrities. And I don't know why celebrities wanakosananga kila siku. And I don't know why lazima siku hizo watu wakikosana, especially wale celebrity, wanakuja wanatupostia pale kwa Instagram yao wenye wameachana, wanapost nini? Wanapost, inaitwaje? Wanapost hizi post zao. Juu tuliona Maureen Ngige na Commentator waliachana wakatupostia pale. Tukaona Jinganga na Vinio waliachana wakatupostia pale barua. Tumeona sasa hawa wameachana wametupostia barua. Watu wengi wamekuwa wakipostingi Felista na nini walitupostia pia barua. Watu wengi walitupostia barua. Mulamwah na Ruth K barua. Kwani mimi nauliza, kwani hizi nini? Hizi barua mnazitoanga wapi bana? Mna watu mmeandika mnangojea juu. Nadia Mukami anasema kwa hiyo barua wameachana sababu ya on and off. And I think kitu yenye imefanya Nadia Mukami na Arrow Bwoy wakaachana, in a certain interview nani pale kwa Obinna, na Arrow Bwoy alisema anataka kuoa bibi watatu, lakini Nadia Mukami hataki, wanavurugania hiyo. So I think ndio tumefanya kwa kukosana. Nadia Mukami akakuja akatupostia pale akasema mimi siwezi kubali kukua bibi wa, nikuwe na co-wives, siwezi kubalia, I'm the first one and I remain that. Kama itashindikana bora tuachane. Hivyo akakuja akatupostia pale kwa Insta story yake hiyo wakati like 3 to 4 months ago. So Arrow Bwoy ukisikiza hiyo story alisema Nadia Mukami hataki, anavurugania hiyo juu yeye anataka kuoa bibi, ati mimi ni Muislamu, lazima nioe bibi watatu wa nne, dini yetu inatukubalia. Yeye anafanya because dini inatukubalia, afanye because mimi nataka kuoa bibi wawili watatu, hapana, ni dini inatukubalia. Anyway, mimi sitaki kuongelea sana watu wa kuoa bibi wawili ama bibi watatu, hiyo ni shauri yao. But one thing nilikuja kuna few months in a few weeks ama ni 1 month ago, nilikuja hapa nikawaambia, kwanza leo mko mkiniamini guys. Nilikuja hapa nikawaambia Arrow Bwoy na Nadia Mukami wameachana. Venye tu Nadia Mukami alitoa ile nyimbo yake ya X, X harudiwi. Kando na hapo, hata before hapo nilikuwa nishakuja nikawaambia hapa hivi Arrow Bwoy na Nadia, nikakuja nikakuwa attacked sana hapo kwa comment. Mkanitusi, mkanitusi. Sasa hizi nimekuja niwaambia, anaitwaje? Keshi na Biko wameachana. Bado mkuja kwenye wewe nyamaza ujue niachana story za watu. Guys, niaminini. Nikuja nikwambia Vinny Flava na Jinganga wameachana. Kidogo kidogo mkaona official letter. Haya. Sasa saizi Arrow Bwoy na Nadia Mukami saizi wameachana. Na these people wamekaa pamoja for like 4 to 5 years. Wako na watoto wawili, wamefanikiwa kupata watoto wawili. So saizi Arrow Bwoy anaishi maisha yake, Nadia Mukami anaishi maisha yake. Sasa hivi kila mtu anaishi maisha yake, which is very bad kwa wako na watoto. Na sijui ni nini mbaya siku hizi na relationships za siku hizi watu wanakosana nini. Mimi kinasema let's learn how to solve our problems. Tusikuwe tukikosana kidogo tunaona solution ni kuachana. Tafadhali tujaribu ku learn ku solve solution. Yaani tutafute solution ya problem zetu. Cause si kila kitu ni kuachana. Unajua, alafu pesa si kila kitu. Once utakuwa na pesa, unajua watu wanasema ati mimi ndio mimi celeb sijui nini nini. Yo, guys, having money si kila kitu. Unaweza kuwa na pesa hata una hiyo peace.
Ukuwe na pesa lazima ukuwe na bibi, lazima ukuwe na bwana. Hiyo ni lazima. Lazima utakuwa na feelings za hizo. Usipokuwa na bibi na bwana utakuwa mwanaume mbaya wa kulala na wanaume wa mademu ovyo ovyo. Kila mtu unaona ni mzuri kwako. Yaani mambo itakuwa ni mbaya. So sasa Nadia Mukami and Arrow Bwoy wameachana. Kila mtu anafanya mambo zake, which is very wrong. Very wrong. Sasa hizi unaona utoto wenye anafanya pale. Nadia Arrow Bwoy naye pia ameexpose vitu zake. Ati nilikuwa ulikuwa unanizuia sana kufanya vitu mingi. Sasa hizi mimi niko free, naweza fanya vitu zenye nataka. Sikia, a whole man, a father, mtu mwenye kuna watoto wawili, unaandika pale kwa nini zako hivi. Mara umeenda pale umeimba nani aliumba side chick. Haya. Nadia Mukami amesema kwa hiyo state vizuri, amesema Arrow Bwoy alikuwa na cheat. Na yeye I can't live with a cheating man. Hivyo ndio ameandika kwa hiyo kiposti chake. Ukienda ufuate pale usome kiposti chake, usome utaelewa. Nadia Arrow Bwoy naye amekuja pale amesema ulikuwa unanizuia kufanya a lot. Sasa hii I'm free now, I can do what I want. So what is that? Uko na watoto. Hiyo ni nini mnasema? Mtoto wako akuwe mkubwa in the next 10 years, akuja akutane na vitu kama hizo umeandika ati ulikuwa unanizuia unanizuia. Unaye hawezi kaa with a cheating man. Hiyo ni nini mtakuwa mnafundisha watoto wenu guys? Once uko na mtoto ama uko na watoto, jaribu kukua role model ya watoto wako. Jaribu sana ukuwe role model ya watoto wako. Jaribu sana kila kitu yenye unafanya ukuwe role model. Once utafundisha mtoto wako utafundisha mtoto wako kuenda kwa Mungu, atajua kuenda kwa Mungu. Ukifundisha mtoto wako kuenda kwa hizi vitu za dunia, atajua tu ni kuenda kwa dunia. Ukifundisha mtoto wako tabia mbaya, wewe jua tu hiyo ndio kitu atachukua na atatembea nayo mpaka akuwe mkubwa, akuwe mzee, akuwe mzee. Hiyo ndio atakuwa nayo. So tujifunze sana, once uko na mtoto tukue role model wa watoto wetu. Kuwa role model ya watoto wako, be very careful unafanya nini, nini unafanya, nini unaendelea, because one day mtoto atakuwa mkubwa na atakuuliza maswali, ama kaanza kuuliza maswali atakuwa na tabia mbaya kama yako. Yo, having money si kila kitu guys. Enye watu wana prioritize. Mimi as long as I can pay my rent, mimi I am okay. Sina haja na mwanaume. Mimi as long as I have my money, mimi sina haja na wanawake. Nikiwataka nawapenda nawapata pahali haraka haraka tunamalizana. It is very wrong, very shameful. Very shameful. Me, I didn't expect Nadia Mukami na Arrow Bwoy wataachana hivi hivi karibuni, but nilikuwa nimejua kitambo waliachana. Nilikuwa nangoja tu official letter yao. Yeah. So ndio hivyo guys. Give me your opinion in the comments. What do you think of this story? Because mimi hata nilikuwa mimi hata I'm very heartbroken because these people walikuwa wanaendana. Na kuwa na wanawake wawili si nini, si fashion, because unajua mtu anafikiria ati mimi ni having three wives ama four wives ama two wives ni fashion. Si fashion, majukumu, na hakuna siku bibi wawili wataikaa moja na wataelewana. Hakuna siku, na hakuna siku mtoto wa nyumba kwanza na mtoto wa pili wataielewana. Ni vita always, forever. Either uko hai ama ulikufa, vita forever. Anyways, mtu achagua mwenyewe maisha anataka kuishi. Ukitaka kuchagua vita forever, fine. Chagua amani forever, fine. Uzeeni, uko mzeeni, watu watoto wako wanapigana hapo wa nyumba kubwa na nyumba ndogo wanapigana, hata huwezi wa control. Shauri yako. Blessings. Don't forget subscribe, don't forget to like. Give me your opinion in the comment. What do you think of this story? Because mambo ni mingi, mambo ni mingi guys. Stay tuned. I'm coming with another post ya Keshi na Biko. Kuna kitu nimeona mahali, lazima nikuje hapa ni wa update. Yes, kama kawa kama dawa. Blessings guys. Blessings.